Huenda Haji Manara akikutana na posti yoyote ya Harmonize sasa hivi atakuwa anapagawa sana, au inawezekana pia akawa anashinda anytime kwenye peji ya Harmonize kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea, si ndio? Unafahamu kwamba siku ya jana Harmonize alikuwa anasherekea kutoa wimbo wake, ni remix ya Single Again na msanii kutoka Nigeria, namzungumzia Ruger, si ndio? Sasa jana alikuwa na posti video nyingi sana, of course caption nyingi sana kwenye Insta story yake. Mwenye kile kitu ambacho alikuja kukiposti ni yeye akiwa na Rushaynah. Nataka nikuoneshe tu hapa kwenye Insta story yake. Of course kulikuwa kuna warembo wengi sana ambao walihudhuria hiyo party. Ukipita kwenye Insta story yake utakuja kuona pia, na kuna video pia ambazo ameziweka ni tafrani kidogo. Sasa kwenye hii post hapa Rushaynah, Ni kitu ambacho watu wengi sana kimekuja kuwashangaza.
Dubai to the biggest white party, baby.
Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Harmonize na Rushaynah? Unafahamu kwamba Rushaynah alikuwa ni mke wa Haji Manara, na kwa siku za hivi karibuni Haji Manara ameonekana kumposti Rushaynah na kumzungumzia pia. So wanazengo wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba bado Haji Manara ana upendo fulani hivi kwa Rushaynah, si ndio? Ni kitu ambacho watu wanakizungumzia pia. So Harmonize ameamua kuwa karibu na Rushaynah tena. Unafahamu kwamba hii sio mara ya kwanza kuonekana akiwa naye karibu, yani ni kama miezi miwili mitatu hivi iliyopita alionekana pia akiwa na Rushaynah wakiwa kwa pamoja of course, na akiwa naye nyumbani kwake akivaa t-shirt ambayo imeandikwa Harmonize. So ni kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia mpaka sasa hivi. Wagwan, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Harmonize pamoja na Rushaynah?
All the way from Dubai to the biggest white party, baby.
So hiyo ni video ambayo imewaonyesha kwa pamoja na hapo tafran kabisa wakishikana mikono kwenye magari. Ni noma kabisa, ni noma. Harmonize kitu ambacho ameamua kukifanya sasa hivi ni jibu kubwa sana kwa Haji Manara. Unafahamu pia Haji Manara amekuwa ni mtu ambaye anamuongelea Harmonize, anamuongelea sana, anamsema sana kutokana na ugomvi wao ambao wanauelewa wenyewe, si ndio? So ni moment ambayo imekuja kuwashangaza watu wengi sana. Wagwan bwana, Harmonize anamaanisha kitu gani kuwa na ukaribu vile na Rushaynah? Na nafahamu kwamba alikuwa mke halali wa Haji Manara, si ndio? So Harmonize anaonekana kama anataka kuleta utofauti hivi, lakini pia zinapotokea issue kama hizi kuna watu ambao wanaweka maneno yao pia, si ndio? Moja kati ya mtu ambaye amekuja kuandika kupitia Insta story yake na watu wamekuja kushangazwa sana ni Official Nai. Sasa kwa upande wa Official Nai bwana, kuna watu ambao wanazungumza design fulani hivi kama ameona wivu Rushaynah kukaa na Harmonize wakiwa kwenye gari kwa pamoja wakishikana mikono. Nafahamu Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana bebe sasa hivi, na yeye mwenyewe huaga anafunguka kwamba yupo single, si ndio? So kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia. Kwa upande wa Official Nai, yeye amekuja kuandika, watuingie hapa kwenye page yake ya Instagram of course, tunakuja kuona hapa kwenye Insta story yake ameposti Insta story nyingi sana. I think ameifuta sasa hivi, lakini aliandika mwanamke mrembo then una kiremba, si ndio? Yaani umefunga kilemba kichwani. I don't know kama kinaitwa hivyo, kama niko sahihi hapo namna ambavyo nimekiita, si ndio? Alikuja kuandika hivyo huyu Official Nai. Na unafahamu kwamba Official Nai na Rushaynah design fulani hivi kama hawaelewani, yani ni watu ambao hawapatani kabisa. So ujumbe wake ulionekana dhahiri shairi umefika huyo bidada ambaye ameonekana yupo na Harmonize kwa pamoja, cause kwenye video ambayo anaonekana hapo Rushaynah, nataka nikuoneshe tu pia, of course anaonekana akiwa amevalia kilemba, si ndio? So nani ambaye amevalia kilemba? Direct alikuwa anamsema huyo mrembo Rushaynah, cause hapo alivalia uremba hapo kichwani. Mimi naona kama ulimtoa tu, sema Rushaynah alikuwa ana vitu vyake. Lakini pia Insta story ya Harmonize siku ya jana ilikuwa busy sana. Yaani ukipita pita kwenye page yake utakuja kuona kama hapa alisema kwamba anataka kumwalika Baba Levo na Mwijaku na vitu kama hivyo. Alikuja kuandika hapa, leo nina furaha ambayo inaweza nifanya nimuite Mwijaku, Baba Levo, H Baba pamoja. Leo ndio utagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa upande wangu kimaslahi binafsi. Nataka kujua nani alikuwa mshikaji wa kweli kati yao, atakayewahi kufika na akavaa amependeza na nyeupe zake vizuri, huyo ndio mumzingatie zaidi, mjue kabisa alikuwa rafiki damdam. Leo leo village, no media, no recording, for memory, alivyoandika hivyo Harmonize. So Vitu vilikuwa vingi sana na moment zilikuwa nyingi sana, na baadaye alikuja kuandika ila pombe nilijiapiza mimi, nilikuwa viapo vyote nilikula. Anyways, naacha rasmi Jumatatu hii ya sasa, nipo serious kabisa leo, wache nilewe. Biggest pool party village today, matajiri meets warembo, marafiki wa Konde Boy watakutana kusherehekea wimbo wake mkubwa duniani. Aliandika hivyo, na hii ni location ambayo ilikuwa inafanyika hapo siku ya jana, na ilikuwa noma kabisa, ni kulikuwa kuna vitu vingi sana. Na hapa alikuja kuandika ili mradi nishapima na nimeonekana sina ngoma. So tunafahamu Harmonize ni mtu wa vitu vingi sana, mtu wa babies, mtu wa watoto na vitu kama hivyo. So hapo alikuwa anaweka utani kwamba amepima na ameonekana yuko fresh kabisa, so kitu chochote kitokee, ni kitu ambacho aliandika hapo. So story kubwa ni hiyo hapo ya Haji Manara pamoja na Rushaynah, na unafahamu kwamba sasa hivi ni watu ambao of course Manara pamoja na Harmonize hawapatani, wanatupiana maneno vijembe kwenye mitandao ya kijamii. So design fulani hivi kama ameamua kujibu kwa staili yake Harmonize. So hivyo ni vitu ambavyo vimetokea hivi, na yeye mwenyewe huaga anafunguka kwamba yupo single, si ndio? So ni kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia. Kwa upande wa Official Nai, yeye amekuja kuandika, atuingie hapa kwenye page yake ya Instagram of course. Tutakuja kuona hapa kwenye Insta story yake ameposti Insta story nyingi sana. I think ameifuta sasa hivi, lakini aliandika mwanamke mrembo then una kiremba, si ndio? Yaani umefunga kilemba kichwani. I don't know kama kinaitwa hivyo, kama niko sahihi hapo namna ambavyo nimekiita, si ndio? Alikuja kuandika hivyo huyu Official Nai. Na unafahamu kwamba Official Nai na Rushaynah design fulani hivi kama hawaelewani, yani ni watu ambao hawapatani kabisa. So ujumbe wake ulionekana dhahiri shairi umefika huyo bidada ambaye ameonekana yupo na Harmonize kwa pamoja, cause kwenye video ambayo anaonekana hapo Rushaynah, nataka nikuoneshe tu pia, of course anaonekana akiwa amevalia kilemba, si ndio? So nani ambaye amevalia kilemba? Direct alikuwa anamsema huyo mrembo Rushaynah, cause hapo alivalia uremba hapo kichwani. Mimi naona kama ulimtoa tu, sema Rushaynah alikuwa ana vitu vyake. Lakini pia Insta story ya Harmonize siku ya jana ilikuwa busy sana. Yaani ukipita pita kwenye page yake utakuja kuona kama hapa alisema kwamba anataka kumwalika Baba Levo na Mwijaku na vitu kama hivyo. Alikuja kuandika hapa, leo nina furaha ambayo inaweza nifanya nimuite Mwijaku, Baba Levo, H Baba pamoja. Leo ndio utagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa upande wangu kimaslahi binafsi. Nataka kujua nani alikuwa mshikaji wa kweli kati yao, atakayewahi kufika na akavaa amependeza na nyeupe zake vizuri, huyo ndio mumzingatie zaidi, mjue kabisa. Wewe pia unaweza kuniandikia kwenye sima comment hapo, umelichukuliaje hilo swala la Harmonize kukaa karibu na Rushaynah na kumposti posti, kushikana shikana kama hivyo? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sema comment, yupo sawa au ni kawaida tu cause washaachana na Haji Manara? Niandikie hapo kwenye sema comment, and of course make sure subscribe na turn on alarm notification kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Chao chao.